Tumesoma kwenye somo letu leo hapa habari za Daniel. Tunapozungumza habari za excellence, anasema kwamba alikuwa na roho bora. Lazima kuwa kuna kitu cha tofauti kwa mwana City Harvest kinachokupambanua wewe na mtu mwingine. Na wakati Malkia anamsema au anamtambua au anamsemea mema Daniel, alisema roho wa miungu tena watakatifu anakaa ndani yake. Sasa huyu yeye hakuwa anamwamini Mungu wa kweli tunamwamini, lakini alichokiona kwa Daniel akasema hapana, huyu Mungu anamtumia na huyo miungu yake jamani ni miungu mitakatifu. Bwana asifiwe. Ina maana alimwona Roho Mtakatifu, yani in the real sense. Jamani, wako wapi wana City Harvest? Wako wapi wa Pentecoste leo ambao kule kazini watawashuhudia watu wengine na kusema kwamba hakika huyu ni mama wa tofauti, huyu ni dada wa tofauti, huyu ni kaka wa tofauti, au ni baba wa tofauti? Na naomba kweli mwaka huu 2025 tusiwe watu wa kawaida, Wakristo wa kawaida tu. Lazima tuwe ni Wakristo wanaotoa matokeo, yani watu ambao tunaweza tukafanya difference katika maisha yetu. Bwana asifiwe.